Kukimbia mbio za kujifurahisha kwenye Simba Day. Hali kadhalika tutakuwa na matukio kama haya kwa ajili ya kufanya mazoezi, lakini vile vile kuwakutanisha wanasimba mbalimbali kwenye maeneo haya ya kukimbia na kujifurahisha zaidi. Mwaka huu tumelifanya tukio hili kwa udogo wake kwa sababu ya changamoto ya muda, lakini msimu unaokuja tutalifanya tukio hili kwa ukubwa wake, na tunaamini kwa ukubwa wa Simba na watu tuliokuwa nao tutalifanya tukio hili liwe miongoni mwa matukio makubwa ya mbio ama marathon hapa nchini Tanzania. Kama kuna mapungufu tusameheane, naamini safari moja huanzisha nyingine. Leo tumeanza hivi, tunakwenda kukaa na kuangalia wapi tuboreshe. Msimu unaokuja tuwe na mbio zenye kuvutia zaidi na zenye kuvutia watu wengi zaidi na wadhamini wengi zaidi. Baada ya kusema hayo, ratiba inayofuata sasa kwa wale watakaojaliwa, tunaelekea Bunju kwa kukimbia. Ameshtuka. Kutoka hapa mpaka Aga Khan kilomita 3. Kuna watu wamepanda bodaboda, wamepanda gari, wametembea, yani wamefanya kila kitu kwa kilomita 3. Bunju watakodi mpaka Saibaba ili wafikishe. Kwa hiyo tukio linalofuata hapa sasa tunaelekea Bunju kwa wale watakaojaliwa. Kama una sehemu ya karibu hapa au kama utarudi nyumbani. Dua inaanza saa ngapi kule? Saa 5. Kwa muda tunao wa kwenda kujiandaa, kwenda kuoga, kubadilisha nguo, tukaelekea Bunju kwa ajili ya dua. Tunafanya dua kwa ajili ya kuiombea timu yetu ili tunapoanza msimu tuanze tukiwa na baraka na ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Lakini wale ambao wako tayari tayari, safari yao inaweza ikaanzia hapa hapa kuelekea Bunju. Naona tayari wachezaji wa zamani wameshafika hapa. Dua unaenda Tabata kwanza au ndio unanyoka? Unanyoka moja kwa moja. Haya bana. Moja kwa moja Bunju. Haya bana. Kwa hiyo wale ambao wanaondokea hapa hapa, haya tunafanya utaratibu hapa tupate usafiri wa pamoja, lakini kwa wale ambao wataenda nyumbani kwanza wataoga kisha twende Bunju, basi muda upo wa kufanya maandalizi haya. Baada ya kusema haya, niseme asanteni sana, hadi wakati mwingine.